Yaa Salaam TV.
Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika munasaba huu wa shekhe wetu al-Allama Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr al-Burhani katika hauli yake hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake. Hapa tumehudhuriwa na wazee, mashekhe kutoka sehemu mbalimbali, ala raasihi mzee wetu Sheikh Salim kutoka kule Arusha, maarufu Darwesh Mtimkavu. Tunaye hapa akiwa yeye ndiye mzee, tunaweza sema ndiye kiongozi katika hadhara hii. Na kutoka huko huko Arusha tunaye Sheikh Kisua bin Sale bin nini, Sheikh Kiungiza. Namkumbuka mzee wangu Sheikh Kisua, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunaye Sheikh Kiungiza bin Rajab hapa, Rajab Kiungiza. Pia tuna Sheikh Uthman bin Khamis kutoka Dar es Salaam, mmoja katika maimamu wa msikiti wa Mtoro. Pia tunaye Sheikh Juma Baire kutoka kule Dar es Salaam na wengine waliohudhuria, lakini tunawataja hao kwa uchache, tukitarajia kwamba kwa muda huu tuliokuwa nao hapa inshallah wanaweza wakatabaruku kile ambacho Mwenyezi Mungu atajalia. Wenyewe pia wao kuna Sharifu Dogo maarufu Sharifu Dogo, Sharifu Haidar Ahmad, wamo pia tunao humu na wengine wengi. Sasa muhimu tu ni kwamba kwa mashekhe niliowataja ni vizuri tukaweza kupata chochote kutoka kwao katika jalsa hii, tukianza na mwenyeji wa hapa, kama alivyomsikia Sheikh Salim akisema, akimwambia wewe hujakosea kuja hapa. Tafsiri ya msemo haijua mwenyewe Sheikh Salim, lakini mimi nafahamu kwamba Sheikh Kiungiza mwenyeji hapa kwa namna zote. Kwa inshallah yeye atuanzie kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atamjalia akiwasilisha katika hadhara hii inshallah. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimmiminikie kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuazima uhai huu tulionao muda huu, baada ya kutuazima afia na neema ya fursa ya wakati, neema ambazo pamoja na nyingi nyinginezo baada ya kuzitumia pia ametuwezesha kufika hapa kwa taufiki yake. Tupo kwa ajili ya kuhui adhikra sanawia, kumbukumbu ya kila mwaka ya kuikumbuka baraka yetu, neema yetu aliyotubariki na kutuneemesha kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo mudiri amekushaitaja ya Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Abi Bakri Al-Burhani. Kwa sisi hatuna tabu na jambo hili la kuwa kila baada ya kutimia mwaka tutakutana tusome Qur'ani pamoja na adhkari nyinginezo ambazo wasimamizi wa jambo watao, kwa sababu ni jambo tulilolipokea kutoka kwa wenyewe wanawazuoni wenye nasaba ya elimu inayoanzia kwa wenyewe kama sio mwisho, lakini ikahitimisha hadi kwa Mtume Jibril hadi Mwenyezi Mungu kama sio mwanzo wake, jambo ambalo linatufanya tuamini kwamba urithi huu wa kila baada ya mwaka tukae tuwakumbuke wao walioturithisha, vile vile ni urithi wenye silsila ya mapokezi kutoka huko tulikopokea mpaka kufika kwao, na wao wakatuachia sisi. Twataraji urithi huu mzuri utakuwa wenye kudumu na wenye kuendelea. Nitakuomba kwa heshima yako mudir na baadhi ya mashehe Al-Allama Sheikh Uthman na baraka yetu nyingine ambayo Mungu anatuachia hii iloketi juu ya kiti. Sisi tunaposema, baadhi ya watu husema si wale wale, japokuwa marehemu mzee tulioketi kandoni mwake siku ya leo alikuwa akisema katika uhai wake kwamba haya tunayofanya hatuyapati kichwa mchunga tu, bali yana tegemeo za kielimu kutoka kwa mashehe al-A'lam. Sasa kwa mudir, nilikuwa naangalia baadhi ya mambo yangu ya kiofisi, kulikuwa kuna jambo nimeulizwa, nikawa nimewasiliana nao, lakini nikapitia katika jambo linalofanana na hili, nikasema hili zuri hili, sikukwambia, lakini nikaweka nia kwamba kama nitapata nafasi ya kuwa msemaji katika shughuli ya leo, basi nitaomba nami niliseme. Wale wanaoamini fatwa za mashehe zetu wanaamini, lakini wale wasioamini wanaosema ndio hao waone kumbe fatwa hii si ya wasomi wa Shamsil Maarifa tu, si ya wasomi wa Tamta tu, si ya wasomi wa Tanzania, wala si ya wasomi wa BAKWATA tu, kama wanavyosema wasemaji wanapotuzungumza na maneno ya hovyo hovyo, bali kumbe ni fatwa za kielimu. Darul Ifta Misriya wana kawaida kukaa kila baada ya muda fulani, kama zilizo Darul Ifta nyinginezo za nchi mbalimbali, katika kupitia masala mbalimbali yanayohudhurishwa kwao yanayohusu masala mbalimbali ya kidini. Waliketi mabwana wakubwa hao, nitaomba Dr. Samir Mudiri wetu uniridhia nipitie haraka haraka maneno yao. Kikao cha tarehe 7 mwezi wa 10 tarehe 20, na kikao hicho kitafanyika tena mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu tulionao. Swali linasema: lililohudhurishwa mbele yao, swali lilikuwa linasema: uridu an as'ala an fatrati al-arba'ina was-sanawiyya ba'da al-wafa, kwamba nataka kama niulize kuhusu kipindi cha siku 40 na kipindi cha kila mwaka baada ya kufa huyo mfaji. Haithu a'raf anna fi wasati Auropa, ninapojua kwamba katikati ya nchi za Ulaya, fi Misra, na katika nchi ya Misri, yaqumu nnasu biqiraati alkathiri min alquran wa yuqaddimunaha biihyai dhikra al-arba'ina was-sanawiyya haythu ya'taqiduna anna ruha al-mayyit tamkuthu ala al-ardi limuddat 40 yawman, fama huwa ra'yukum al-karim. Swali lao linauliza hivyo. Nachelewa kutafsiri kwa dhiki ya wakati, kwa sababu najua jilsa hii ni jilsa ya wasomi wanaelewa tafsiri yake. Jawabu likaja: qira'atu al-Qur'an ala ruhi al-mutawaffa wa hibati thawabihi ilayhi amru aqarrathu umumu adillati shar'i al-islami, kwamba kusoma Qur'ani juu ya roho ya mwenye kufa na kutoa zawadi thawabu zake ni jambo lililokubaliwa na dalili zote za kisheria za Uislamu. Wattafaqat alayhi kalimatu al-fuqaha min al-madahib al-arba'a al-fiqhiyya al-matbu'a, jambo ambalo limepatana juu yake neno la wanazuoni wanaotokana na madhhabu za kifiqhi nne zinazofuatwa. Wa huwa al-hadiyatu al-qayyimatu allati yuqaddimuha al-hayyu lil-mayyit, na hiyo ni zawadi madhubuti, zawadi iliyo nzuri ambayo alitanguliza aliye hai kwa maiti, kama yaqulu Imam al-Qurtubi fi Tadhkira, kama asemavyo Imam al-Qurtubi katika Tadhkira. Wala mani min hadhihi al-qira'a fi ayi waqtin, kama annahu la mani aidan min tahdidi yawmin muayyanin li hadhihi al-qira'a, kama ilivyo kwamba hakuna jambo lenye kuzuia kusoma katika wakati wowote, kama ilivyo hakuna jambo lenye kuzuia pia kuweka siku maalum kwa ajili ya kisomo hiko. Falam yarid fi shar'i al-islami ma yamna'u dhalika, haikupokewa katika sheria ya Uislamu jambo linalozuia kufanya hivyo. Wa innama al-mamnu'u shar'an an yakuna hadha al-yawm yawma azain akhir, hakika lenye kuzuiwa kisheria ni kwamba siku hii kuifanya kuwa ni siku ya maombolezo, mengineyo tajaddadu fihi ahzan, zarudiwa upya huzuni katika siku hiyo. Wa yusnau fihi, na yafanywa katika siku hiyo kama yusnau fil azaa, kama inavyofanywa katika zile siku za msiba, zile siku tatu. Faqad naha nabii sallallahu alaihi wasallam an al-azai ba'da thalath, amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya tazia baada ya siku tatu, tajanuba tajdidi alhuzni, kwa ajili ya kuepuka kuirudisha upya huzuni. Kama annahu yahrumu aidha, kama ilivyo ni haramu pia an takuna iqamatu hadha al-yawm min amwali al-kuffar, kama vile ilivyo ni haramu pia jambo hili kufanya katika mali zilizofungwa kwa ajili ya marehemu wa marehemu huyo. Hawa ni wanazuoni ambao wakati siku hii nilitaja fatwa ndefu, lakini kwa dhiki ya wakati na kwa kuwa mbele yangu wako wasemaji wengine nisichukue wakati wao, wametoa fatwa hiyo katika kikao chao cha tarehe tatu ilizotaja. Hii itushajiisha sisi kwamba hili ni jambo la tuendelee kuwakumbuka wazee wetu, mashehe zetu, wazazi wetu, walimu wetu, kila mara tufanye hivi, kwa sababu ni jambo ambalo kumbe sheria ya Uislamu.
Yenye kutegemewa. Mwisho, ewe twakuomba shekhe wetu, ifanye kaburi yake yote inayozunguka yeye pamoja na baba yake Sheikh Rashid bin Abubakar Burhani na wote waliotangulia katika mashehe zao, makaburi yao yajalie Mwenyezi Mungu yawe na bustani katika bustani za pepo. Twajilinda kwako Mwenyezi Mungu, kaburi zao zisiwe kama shimo miongoni mwa shimo za motoni. Ya Rabbi, twakuomba tukutanishe sisi na wao pamoja na Habib Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinan, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh. Bila kupoteza muda, nimesema kwamba kuna mwenyeji mwingine huyu Sheikh Kiungiza ni mwenyeji, tukampa nafasi hii ya kuanza kama mwenyeji, lakini hapa hapa pia na Sheikh Juma bin Siddiq naye pia ni mwenyeji katika viwanja hivi.
Mtu aliyelala, mtu mwenye kulala akapata njozi, yale aliyoona kwenye njozi ndio maana ya dunia. Nadhani ni kawaida sisi sote mtu anapolala kupata njozi. Unaweza ukapata njozi umesafiri umeenda Marekani, unaweza ukapata njozi huna mke ukaoa kwenye njozi, sherehe kubwa. Unaweza ukapata njozi unakaa kwenye nyumba dhaifu ya makuti, unalalia kitanda dhaifu kabisa, lakini ukajikuta kwenye njozi umejenga nyumba ya ghorofa, unakuwa wewe ni tajiri mkubwa, umenunua Prado, umenunua V8, kila kitu unajiona kwa fahari kabisa kwenye njozi. Hebu swali linakuja, ukishaona hivyo, mfano huna mke ukaoa ukapata mtoto kwenye njozi, ni kweli unapoamka ukizindukana kutoka usingizini, mke unaye tayari umeoa, au nyumba ya ghorofa umeijenga kweli, au upo sehemu yako ile ile, au uko kwenye hali gani? Nadhani ukijiuliza maswali utakuta ya kwamba kama wewe ulikuwa hujaoa, harusi ya kwenye njozi haiwezi kutosheleza kuwa katika hali ya kawaida kwamba umekwisha oa, au kuwa tajiri kwenye njozi hakuwezi kutosheleza kwamba ndio wewe umekwisha kuwa tajiri. Ukiamka upo katika hali yako ile ile ya kawaida. Sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja akatuonyesha ya kwamba dunia ni kama njozi ya mtu aliyelala. Hapa tulipo maisha yetu ya dunia, tupo katika usingizi na yote tunayoona ni kama njozi, isipokuwa tu watu maalum, watu maalum. Kama ukiwa mcha Mungu unamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba wewe utakuwa katika hali yako ile ile, sababu tunaambiwa al-akhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa muttaqun, isipokuwa wacha Mungu. Sasa ukiwa kwenye ucha Mungu ujue ya kwamba wewe utafufuka kwenye hali ile ile. Uadui kama mlikuwa marafiki kwa mali, mlikuwa marafiki kwa biashara, mlikuwa marafiki sababu ya kuwa sehemu moja, mlikuwa marafiki kwa hili na lile na lile, wote tutakuwa maadui, ila waliorafikiana katika ucha Mungu. Mashallah, nadhani tupo hapa sote si kwa ajili ya dunia. Tupo hapa kwa shekhe zetu, mashekhe zetu hawa si kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya Allah na alichokijenga shekhe wetu ambacho toka kwa mashekhe zake Kinaendelea na kitazidi kuendelea baada ya yeye kuondoka, kama hivyo kinachoendelea. Kwa hivyo siwezi kuendelea kwa mrefu sana, na hadithi hii ni ndefu pia, lakini tujue tafsiri ya dunia kwamba ni kama njozi. Uhakika wa maisha ni baada ya kuondoka hapa duniani. Sisi sote annasu niyamun fa idha matu intabahu, watu ni wenye kulala, pale wanapokufa ndio wanafanya nini? Wanazindukana kutoka usingizini. Hata tupo hai ni wenye kulala, mambo yote ni njozi. Tutakapokufa tutakuwa hai sasa, tunazindukana, ndio tutaona maisha ya uhakika. Tuliandaa nini ili tuishi vipi? Mashehe zetu hawa waliandaa, na ndio maana tunaendelea kuwa nao. Ilmu yuntafau bihi ndio hii inafanya kazi. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atunufaishe, awalee vizuri mashehe zetu na tupate baraka zao na sisi, ili tuendelee kama walivyotuacha inshallah. Billahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barakatuh. Alhamdulillah haqqan haqqan. Fanzur ibn Adam fi hadhihi dunya gharban wa sharqa, ma tara fiha ahadan yabqa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala al-habib al-anqa sayyidina wa nabiyina wa imamina wa muallimina Muhammad sayyid ahli an-nur wal-nuqa wa ala alihi wa sahbihi wa nahnu ma'ahum fihim birakati ila yawm al-multaqa. Salamun ala ahli al-qubur ad-dawaris ka'annahum lam yajlisu fi majalis wa lam ya'kulu min kulli ratbin yabis tawil lana fiha kathir al-wasawis. Ayuha as-sada wal-qada al-hukama wal-ulama, nilikuwa natamani al-mudir al-aam ad-Doktor Sheikh Samir anipe tu maiki akiwa amekaa chini, asiubebe uzito wa kunikaribisha akiwa kasimama, kwa sababu ya baba yangu haya kusema kabla yangu wao ni wakubwa kwa wote, umri wao, maarifa yao na ule alioashiria almudiru wenyeji wao. Mimi ni mdogo kwao kwa umri, ni mdogo kwao kwa maarifa, na ni mdogo pia kwa huu ugeni ambao niko nao. Na kusema kweli ni mgeni katika uwanja huu na vingine viwanja vinavyofanana na huu, ingawa si mgeni hapa Tanga. Si mgeni kwa sababu hapa Tanga ndio mji nilokuja kuona mimi hapa. Kwa Tanga ilikuwa ni kwangu, hapa tu ilikuwa sikuwahi kufika, na Mwenyezi Mungu amenileta hapa kuja kuogelea kwenye bahari ya baraka. Hapa ni baharini, na bahari hapa hapavuliwi samaki. Hapa tunakuja kuogelea baraka. Mwenyezi Mungu atupe baraka za mahali hapa. Nataka nianze mimi kutangaza malipo, nianze kuyatangaza malipo kwenu kwa idhini na ruhusa yenu, kwa sababu mwanadamu kusema kweli anapenda kazi anayofanya au anajua analipa nini. Ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inni lastu astahmilu ahadan hatta usharitahu, mimi simtume mtu kazi mpaka kwanza tupatane nitamlipa nini. Binadamu anakuwa na nishati ya kazi yake akijua malipo yake. Mimi nimependa nianzie hapo. Kwanza nakupeni bishara njema wote mliohudhuria hali hii, toka mlipoanza kutoka majumbani, kwa wale ambao hawakaa hapa Mahad, lakini na wanafunzi wenzangu mnaokaa hapa hapa, tangu mlipoanza maandalizi na mmetengeneza maandalizi mazuri, na kusema Kusema kweli, wengine mmetoka mbali kwa kile mlichokifanya, halafu tukakaa hapa tukasoma tuliosoma, hatukufanya bure, tumelipwa. Sisi hapa tumelipwa na kwa sababu alhablu mausul bibarakati dhalikum rasul, kamba ya kamba yetu hapa ni moja, ishara ya Ustadh Kamil, Sheikh Kiungiza na ndugu yangu Sheikh Juma Balele, ishara ya ni kwamba tumekuja kufanya jambo la baraka kisheria, hatukuja hapa kucheza. Na kwa kuwa tumefanya jambo la baraka za Mungu, bila shaka tunalipwa. Al-Qur'an al-Karim yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha, inna Allaha la yudhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha. Wa fi ayatin ukhra, inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin au ajra al-amilina. Maneno ya Mungu kama yanaashiria jambo, yanaashiria kuwa Mungu ana tabia ya kutokukubali kudaiwa. Mungu hataki deni, na kwa kila anafanya jambo Mwenyezi Mungu anamlipa. Na hapa tunafanya, alhamdulillah, tumelipwa na tutalipwa na bakuli, lakini tumelipwa. Sasa nasema kidogo, mkusanyiko huu ni alama kwamba Uislamu uko na maeneo haya. Hii ni min shairi Uislamu, tunaonekana pote kama Waislamu wameketi. Allah yaqulu wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, tunalipwa kuonyesha kama vile hapa lipo. Lakini la pili, tumekuja hapa na makubwa, mmeshuhudia tumeisoma Qur'an al-Karim, hatukusoma bure, tumelipwa. Tumelipwa na malipo yetu kama eleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli harfin min al-Qur'an hasana, kila harfi moja tuliosoma hapa tumetenda jambo jema, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, kila moja tumelipwa. Tumesoma juzu nzima, mimi juzu nzima nimemaliza, na siku nyingine huwa sijapata huo muda wa kusoma juzu moja wakati kama huu, tumelipwa. Lakini kama hayatoshi, tumemtaja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemtaja Mungu hapa. Unajua kazi ya Mwenyezi Mungu, kumtaja Mungu ni jambo kubwa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Kursi Allah anasema, man dhakarani fi mala'in, nachukua kipande hicho, dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, atakayemtaja mimi kwenye kundi la watu kama hapa tunamtaja kwenye kundi hili, basi Mwenyezi Mungu anamtaja kwenye makundi ya watu bora zaidi. Huko mbinguni tumetaja muda huu, unaona kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tunataja na sisi. Unajisikia kama ukitaja na tu wakabuga leo bwana anamtaja na mimi sikwambii kama utaja mbunge wa Tanga mjini, unaweza ukabadilisha mpaka mambo ukataka kupaa mbunge tu, lakini kama siku utabahatika ukapata habari bwana na taarifa kule Ikulu leo Mama Samia alitaja jina lako leo, takatakiwa unaweza ukataka kwenda mbinguni ikoje hali kutaja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tumetaja hapa, nataka mjue hatukuja kucheza, tumekuja kuogelea bahari ya baraka hapa, na nashuhudia tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye swala yake anasema, man salla alayhi marratan sallallahu alayhi biha ashra, wa fi riwayati sahihati al-marwiya, man salla alayhi wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, wa man salla alayhi ashra sallallahu alayhi biha mi'a, wa man salla alayhi mi'a sallallahu alayhi biha alf. Wa fi riwayatin mardiyya, man salla alayhi alfa zahamat katifuhu katifi ala babi jannati yawm al-qiyama. Tumesoma Mtume hapa, ukibahatika kumsalia Mtume mara 1000, bega lako na bega la Mtume Muhammad Tutapigana vikumbo kuingia peponi kwa pamoja siku ya Kiyama. Ikhtisari shadida, ukimsalia Mtume mara elfu na tumetimiza hapa, ina maana kuingia na Mtume peponi na Mtume sallallahu, ndio tumekuja kufanya kwa hiyo tumelipa, na hatutakiwa kukataa kuja kulipa mambo kama haya. Pia malipo tulilipwa, tukafanya kazi nyingine pia tumelipwa, tukawekeza malipo yetu, Allah kashatupa malipo na yetu, thawabu za Qur'ani ni zetu, thawabu za swala ya Mtume Muhammad ni zetu, thawabu za dhikri tuliofanya hapa ni za kwetu. Lakini hapa nasikia bwana mkubwa anasoma dua akasema, Allahumma afidna bimahdhi fadlika wa judika wa karamika. Anasema maneno haya akasema, wa ausil thawaba. Tunataka sasa hapa hii dua kumbukumbu za msahafu ni kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumuombe, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah anatutaka tumuombe, lakini hakutuchagulia cha kumwomba. Wewe tu dua zilizokatazwa kwa kumbukumbu yangu dhaifu ni dua sita. Dua sita usiombe, sio tu kuwa hutopewa na Mungu atakasirika. Na katika hizo sita hili lilotuleta hapa halimo, yaani hapa halimo katika hizo sita ambazo Mungu hapendi. Wakati hautaki mimi niseme, lakini nasema tatu. Chukueni ndugu zangu tatu hizi dua zisiombwe kwa sababu Mungu anachukia. Dua ni kuomba dua dhulma. Dua yukadiruhu Allahu fi tadbiratihi al-ilahiyya, ni kuomba kwa mifumo ya Mungu. Khalqihi sunan la tatabadalu la tataghayaru. Mungu kwa viumbe wake na mipango na kanuni kaziweka. Dua zako kwa hizo kanuni, usiombe dua ya kuvunja kanuni. Fanya sabini mifano, mtu mzima mzee wetu mashallah wako hapa, wengine wana miaka 60, 65, wengine wako miaka 70, wakad jafa ud, karibu Mungu atakwisha kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akishafika mtu mzima siku hiyo amechoka na mzee, akainua mikono mbinguni, Allahumma rabbana shabba, ee Mungu naomba kijana ashachoka mie uzee basi, na kuomba kurudisha wewe kijana, hii kuomba kurudishwa kijana ni dhulma. Baada ya kuwa mzee kuelekea kaburini, na wengine watakuja kama nafasi yako, unataka ukae mpaka lini? Sisi tumefanya baadhi ya tafiti, tumegundua mbili, kuna mambo mawili watu wote hatuyapendi, hatuyapendi sote hapa, na hata mimi sipendi. La kwanza, sote hatutaki kufa. Hapa sote tuliopo hakuna mtu anayetaka kufa. Na kusema kweli, ikiwa kuna mmoja hapa anatamani kufa hivi sasa, mimi naomba kwa heshima kubwa ainue mkono juu. Akiinua mkono juu, mimi ndiye nitamfundisha atafika hapa muda huu. Hainui mkono. Sio watu wote wamekaa kimya tu. Hakuna mtu atakufa kufa. Jambo la pili ambalo sote hatutaki na mashahidi wa kweli hawataki wako hapa hapa ni uzee. Hakuna mzee hata mmoja anayependa uzee wake, ni dhamira tu. Wazee waulizeni wazee kama wakifundishwa hivi, mnafundishwa wazee, endeleeni kuwa vizee hivyo hivyo au mrudishwe muwe vijana? Uzee sio changamoto yako. Uzee hatari. Uzee kuzuia mambo mengi, mengine ni tu, mengine ni kabisa. Uzee kwamba hili usifanye. Miaka ya zamani unazo nguvu, ulikuwa unaweza kusoma juzuu 5 6 kwa usiku mmoja, na makamu yote rasdi sika na wengi, usiku mmoja ukamaliza makamu zote, na tutatuana kama kuhusu yaani kama ukisoma hujafahamu ndio husiki, subiri kuhusu uzee ukikukuta nusu aya mwezi uzee umekukuta, pumzi za kusoma Qur'an ya kutosha. Sasa kama basi uzee wazee wote hawapenda, lakini ndio kama Mungu unakuta tena, na baada ya kuwa wazee kuwa wazee, sasa ni kusubiri mauti tu, hakuna kurudishwa kijana. La muhimu muombe na sio tuombeeni mpate mwisho mwema. Mfe Vizuri kama alivyokufa tunakaa kaburini kwake hapa, lakini hakuna kurudi kuwa kijana. Ewe hatupendi dua hii isiyokubaliwa na Mungu, dua qati'at rahmi, ni dua ya kuvunja ndugu. Yaani ndugu wamepatana na Mwenyezi Mungu awafarikishe wale. Kwa nini wale? Dua sio tu kama hujibii na pia. Halafu dua ya tatu, dua al-ithmi, inaitwa kwa hadithi dua al-ithmi ni dua ya dhambi. Kuna huko nafsi za mama umempenda huko na hakuwezi kumuoa, lakini unamtaka, unakaa usiku sana na wakati wa sahara. Mwenyezi Mungu, yule binti tena ananiumiza roho yangu, wewe ndio unaomba na mimi tena, hebu Mungu tia msaada. Maarifa na Mungu na nakira, una maarifa na nakira, mtende dua unataka nakira kwa Mungu tena. Sasa Mwenyezi Mungu dua yetu leo hapa amekubali, kwa sababu hayo katika mambo kataliwa. Sisi hatuwezi kumweleza Bwana Mungu. Huyu bwana alikuwa hapa, hatuna maneno ya kumsema, yaani kumwelezea Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhan katahsili al-usul au kataarifu al-araf wa taarifu al-araf, kukiarifisha kitu maarifa ni kuleta mchezo usiofaa. Lakini nataka nikae chini, nataka nikae chini na naomba Mwenyezi Mungu, Bwana wangu, na naomba achukue na dua vile vile kwa mzee wetu huyo. Nataka niwaambie Waislamu wenzangu na mabwana wako hapa, binadamu akifa ghalibu ataacha mambo sita. Sasa yatagarika kutegemea alivyo. Anaweza kuacha matatu, matatu akakosa, na anaweza kuacha matatu ya upande wa pili, matatu mengine akakosa, kwa sababu dhiddani la, vijumla viwili havikutani. Sasa tujitahidi tuache matatu anayoacha bwana mkubwa huyu. Kuna mambo matatu ukiacha baada ya kuzikwa tu yataanza kukuudhi, utaanza kuona baada ya kufa tu kwa haya. Na matatu ya pili ukiacha ukizikwa unaweza kupata raha. Mwenyezi Mungu atufurahishe baada ya kufa. Yale matatu yatakayokuumiza roho baada ya kuzikwa tu yamesemwa na Al-Imam Ali Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu ta'ala wajha. Fasallama alayhim kama huwa sunna, thumma qala ayuha ahlu al-maqabir, inna azwajakum qad tazawwajna bighayrikum wa masakinakum sakanaha ghayrukum wa amwalakum warithaha ghayrukum. Nyinyi mliozikwa hapa, nyinyi watu wa makaburi, mlipozikwa mali zenu wamerithi watu wengine, wanatumia wanavyotaka, na majumba yenu wanajenga kwa tabu, wallahi sasa wanaishi watu wengine, na pengine wanakaa mpaka hivi kwenye nyumba yako wanaona au kidogo nafuu. Waazwajakum tazawwajna bighayrikum, na wake zenu warembo, wengine walikuwa mkiwafungia milango kwa wivu, hutaki mkeo atoke. Wengine wanajadili mkeo kabla hajazikwa pale kaburini pale, mbona kaacha wake wao, sema mdogo mdogo mnamtizama, wanajadili wake bado hujafikiwa. Baada ya hapo ni kuolewa, haya ndio yanafurahisha. Pengine inakuja jitu bwana, tunakuja kumchukua mkeo maskini, kana tashikatan likalbik, alikuwa ndio wazo wako huo, limekuja hivi na kaburini unaona, na kaburini unasikia, unaona hivi linamchukua mkeo hivi hivi, unaona mkiweka mali tu, mkaacha majumba tu, na mkaacha wake tu, hivi vyote vitachukuliwa mubasharatan baada wafatikum, na mtashuhudia haya yanauma. Lakini matatu ya pili yanafurahisha. Hayo sasa ameyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu al-habib, idha mata al-insanu inqata amaluhu, au idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Binadamu akifa na habari zake zimekwisha, isipokuwa matatu hayamaliziki, na haya yatakufurahisha. La kwanza, waladin salihin
Kwa sababu iko pale taratibu. Uache mtoto wa kheri anakuombea dua. La pili, ilmu yuntafau bihi, uache elimu watu wananufaika na elimu yako. La tatu, sadaqatin jariyatin, uache sadaka ya kudumu. Sheikh Muhammad bin Abu Bakari al-Burhani sakallahu sarahu wa ja'ala jannata mathawahu, ameacha haya matatu, ameacha watoto wazuri wanaomba dua, na sisi sote watoto wake hapa, na tumekuja kumwombea dua. Ametengeneza kitu hicho, lakini kaacha maisha yake mpaka sasa tunayapata sisi. Kuna watu wanajua wanajua swala, wanajua kutoka kinywani kwake, elimu intofa vipi? Halafu kaacha sadaka, sio sadaka, kaacha sadakati jariyatin, hazihesabiki sadaka zake. Wasia wangu, tufe kama alivyokufa huyu bwana inshallah. Tuache Mungu atakayotufurahisha tukishazikwa na sio atakayotuudhi baada ya kufa kwetu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwenyeji Tanga, lakini pia ni mwenyeji kwangu. Mimi sio mara ya kwanza kukutana naye, nishakutana naye sana. Kwa kwangu pia ni mwenyeji. Katika tulionao hapa pia tunaye Sheikh Muhammad Aid kutoka kule Ndaoa. Nimesema mashekhe tunao wengi hapa, lakini hatuwezi kuwataja wote, lakini na ubana pia tunaye hapa. Sasa kwa muda huu tuliokuwa nao mpaka adhuhuri, nafikiri adhuhuri ishafika, lakini hii nafasi ni ya mzee wetu, kile atakachoona kama ni kutufanyia dua, kama ana cha kusema ni yeye. Sasa hatumpangii wala hatumwambii. Haya aliyotangulia tuliambiwa asimame mtu aseme chochote, lakini yeye hatumwambii, ni yeye. Kama kaona tufanyie dua haya, kama asemeje pia ni yeye. Karibu Sheikh.
Unaelezea tazama sasa na babake ya kweli, maana yuko karibu kufa hili. Hili liko njiani kufa. Maana umri miaka 100, uzee na mvi, watoto wengi, wajukuu wengi, mpaka kufilia mbali tu hili. Sisi tena Mungu usiniue haraka haraka, niongeze tena 100. 100 zile 200, 100 hizi. Tena stili sio 200 naanikwa kagoroka kunguni, hapana. Jioni naingizwa ndani, asubuhi natolewa nje, hapana. Ni stili. Kimbamba akipambana na msichana mwenyewe atalia. Akambondea akiwa mtu wa milima huko juu huko. Nimeoa Mbondee Tanga, kwa hapa majani mapana na hapa kange na zawia zangu mpaka milimani juu. Nkija si mgeni, nimewapa wataka nikazaa wanne, mmoja mwanamke, watatu wanaume, Tanga hapo. Kwa hiyo namjibu bwana yule, namwambia Mtume Muhammad, kama maulidi ni bidaa, kila mfungo 6 tarehe 12 Jumatatu kunafanya maulidi dunia nzima, hususan Tanga, hodari sana kwa kumsifu Mtume kwa kasida mbalimbali. Vijana naimba makasida mpaka tunasikia raha, mpaka tunamkumbuka huyu bwana ambaye tumekaa tuelekea kaburi yake.
Nikitokea mimi anakaa pale sina mwembe, nashangaa kabisa, mwanachuoni mzima nikitokea tu anasimama, sema sikai mpaka ukaa tena ukae na mimi hapa. Ulama walamilina, wanawazuoni wenye kufahamu elimu, na huyu ni nani? Kwa hiyo inshallah, kitu kikubwa ni uhusia kwa watoto, mwache kiburi, mujue bwana huyu bwana hana hirizi aliyotundika hapa, wala wafuasi wake hakuna hirizi au ya kuvuta watu wote mpaka nje mpaka nani, sijui usiku itakuwaje. Ajabu, mapenzi, hakuna hata mmoja aliyemdharau. Basi na nyinyi mfanye hivyo hivyo, urithi huo mwaishiwa. Sisi tutaondoka, lakini nyinyi mtakuwa na kaburi hapa, mtakuja garagara hapa, mtalia vishida zenu mbalimbali, lakini sisi tutaondoka na mapenzi yake, mapenzi mahabbatu lilqulubi mahabbata yawma yalqahu mali wathabata tanalu qulubu mahabbata, hiyo katika roho zetu, katika mioyo yetu. Usiwe kwamba umepata mabalaa mitihani, unakuja hapa, unakuja mpaka bendera unaona imejikunja elekea kwangu. Fanya vile vile alikuwa akifanya yeye au zaidi, mahaba yake ongeza zaidi. Tujue kwamba huyu watakuja watu mbalimbali, sio sisi. Sisi kila watu watakuja hapa, watakuwa watu kutoka Misri, kutoka Singapore, kutoka Algeria, Nigeria, Marekani. Mimi na mazao ya manne Marekani, United States of America, United Kingdom na Unidi, UK, United Kingdom. Je, huyu hapa angalia watu walivyojaa, ni mapenzi. Naomba watoto wote mnaosoma wapi au wapi wapi, msiache ache mapenzi, zidisheni mapenzi kwa watu, mjulikane kweli ya watu wa Muhammad. Huyu hapa ametuleta hapa, yeye tumekuja hapa ya kwa mwana nimekaa kwenye kiti, sifiki walikuwa masharifu, mawalii, watu wema, ulama, fuqaha wako hapa. Si rahisi hawa watu funge hirizi yako watakuja kwako, hawaji, hawaji. Hawa masharifu hawafunga hirizi lako, wakofu. Wana walimu wako hapa wa kuandika mahirizi kwa zafarani, mawardi, sati shamsi, shamsi navuta shams, zuhra, Jumamosi zuhar. Usijaribu hivyo, jaribu mapenzi, mapenzi. Sheikh Muhammad huyu hapa huko alipo, nikisema hebu waoneshe ninavyoona mimi, mtakimbia yote mtakimbia. Mtume kumbe mahali pasito namna hii, lakini atupokea, atukumbatia. Wanangu wa wanangu, Mungu atujalie kheri.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Na tumezipokea, inshallah tutazifanyia kazi. Nafikiri hapa ni wakati tena wa dhuhuri umefika. Hadhara yetu ya sasa itakuwa imefikia hapa, na mzee amemalizia kwa dua ile, ndio dua itutoshe hiyo hiyo inshallah, la baba harusi inshallah.
Yaa Salaam TV.